Anaanza kula unga licha ya kwamba chakula kimepikwa, lakini yeye unga ndo unapanda, unga ndo unanoga, unga kwake ndo burudani. Kwa hiyo kuku wanafukuzwa, lakini unga unaliwa.
Unaliwa.
Ehe.
Kwa hiyo ikafika wakati hata uniform zangu sketi lazima ziwe na mifuko miwili. Ile asubuhi au jioni napaki kwenye kimfuko unga, naweka mifuko ya sketi. Basi nikiwa darasani, unaona saizi labda ni muda wa wakati fulani unaona tu hata mwalimu naye anakuchelewesha kwenda kula unga. Kwa hiyo unatoka unaenda nje unakula unga unarudi. Mwanzo sikuona shida kwa sababu nikawa najiona tu afya yangu iko vizuri na nini, lakini baada ya muda nilianza kuona changamoto kubwa sana sana ambayo ilikuja mahali ikaharibu afya yangu kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu sasa ikafika mahali nikawa mara nyingi naishiwa damu. Nikawa naishiwa damu, lakini watu huwa wanapasuka miguu. Mimi nilipasuka mpaka viganja. Wanaita manini yale wanapasuka miguu? Magaga, eh? Mimi nilipasuka hadi viganja vya mikono, midomo.
Vya mikono.
Nilikuwa sina hii ngozi, nikawa nimepauka. Yaani ni kama vile msukule fulani hivi. Kwa hiyo ikafika mahali sasa nikawa naweza nikakaa, unashangaa ghafla nimeishiwa nguvu. Au unaweza kuwa unatembea unashangaa unaanza kukimbia. Yaani kama vile sasa gari imekata breki mteremkoni. Hiyo ni mwendo mwendo mpaka itakakoenda kukita. Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa inanitokea. Unakuta unakimbia, ina maana kusimama lazima uanguke.
Yaani unakimbia sasa, unakuwa unakimbia nini? Unafukuzwa ama kuna vitu ulikuwa unaviona ama ilikuwa inajitokeza tu ile hali unajisikia tu ukimbie ama ilikuwa inakuwaje kwaje?
Yaani hufukuzwi, lakini unajikuta tu yani ghafla tu umeingia kwenye kukimbia.
Kukimbia. Na hakuna anayekufukuza.
Na hakuna uko mwenyewe peke yako
Na kusimama kwake mpaka uanguke.
mpaka uanguke ndo unasimama. Lakini wakati napitia hizo changamoto nilikuwa naona vitu vingi, vitu vingi ambavyo vingine hata wazazi wangu vilikuwa vinawashangaza, kwa sababu nilikuwa naweza nikawaeleza vitu vingi ninavyoviona kwenye ulimwengu mwingine.
Yaani ulikuwa unaweza ukaona vitu ambavyo ukiwaeleza wazazi wanaogopa.
Wanaogopa.
Na changamoto hii kwanza, kabla ya hivyo vitu ulivyokuwa unaona ya kula unga, ilienda mpaka muda gani wakati ukiwa shule?
Mpaka nimeenda chuo.
Kuanzia form 1 mpaka chuo.
Toka mwaka 96 mpaka 2003 ndo nikaacha kula unga. Kwa hiyo ni muda mrefu sana.
96 mpaka 2003 uko chuo, wakati chuo ulikuwa ndo umeanza au wakati unaendelea chuo ama umemaliza?
Wakati niko mwishoni mwishoni ndo nikaacha kula unga. Napo ni kwa sababu
Sababu gani?
wakati nimeenda chuo nilikuwa bado nakula unga. Kwa hiyo kwa sababu sasa shuleni kule nilikuwa chuoni nilikuwa siwezi kupata unga. Nikaanza kuwa natafuta mchele. Angalau tu basi ile kupoza, si unajua tena. Lakini nikiwa chuo kuna dada moja akaniambia, wakati wa jioni kuna padre moja alikuwa anakuja anatufundisha mambo ya Injili pale, anafanya ibada na nini. Kwa hiyo akaniambia huyu waga anasaidia kuombea watu na nini. Kwa hiyo mimi nikaenda kwake nikajieleza. Nashukuru alinielewa. Ikawa kila jioni lazima anapomaliza ibada ya wanachuo tuanze sisi kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo yule ndo alinisaidia nikaweza kuacha ule unga, lakini pia nikaweza kumaliza hata chuo. Kwa sababu mimi kwenda chuo hiki nilichomaliza cha mwisho sio kwamba ndo kilikuwa cha kwanza. Nishaenda chuo cha kujifunza kushona, wanasema nini hizi kama VETA kule kwetu, yes, kule wanasema FDC, vyuo vya maendeleo.
Vyuo vya ufundi.
Nikaenda nikasoma miezi 6. Kwa changamoto hizo hizo sielewi nini kilitokea, lakini kuna siku nitaka kumpiga mwalimu, yani from nowhere tu. Tuko darasani, kwa sababu wakati naendelea kuugua ndo vile kila wakati naishiwa damu. Marehemu baba yangu alinitafutia daktari hospitali ya wilaya pale. Kwa kila Jumatano nilikuwa lazima niende kufanya check up. Sasa nikawa nawaambia yule mama kwamba mama, mimi leo natakiwa niende hospitali nikafanyiwe check up kama ilivyo kawaida.
Sikumbuki alinijibu nini, lakini ninachokumbuka tu niliona kuna mwalimu, kwa sababu alikuwa mama na baba mwingine. Nilichoshuhudia tu ni yule baba amedaka kile kiti nilichokuwa nimemrushia yule mama.
Yaani ulichukua kiti ukataka kumbamiza nacho mwalimu.
Vile viti vya chuma. Nikamrushia yule mama. Sasa nikaona tu yule baba amedaka kiti. Sasa sikuelewa ni nini, lakini baadaye nikachukuliwa pale, nikapelekwa kwa mkuu wa chuo. Basi akaitwa baba, nikakabidhiwa kwamba hebu
Kwa hiyo huko chuo cha ufundi ulikuja ukaishia kwenye mazingira hayo, na kwenye chuo kingine huku sasa ambako kwenyewe ndio ulikuja kupona baada ya maombi.
baada ya maombi sana sana sana
Ndio ikakata hiyo hali ya kula unga.
ikakata hiyo hali ya kula unga.
Bana msikilizaji, unasikia vimbwanga duniani, mambo wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na sasa sijui ukisha ya staajabu ya Firauni sijui atafuata ya nini hapo. Kama mtu yuko tu kidato cha kwanza, ishu ni kwamba amefaulu kwenda sekondari, na wakati wao huwa hawafaulu kwenda sekondari, huwa wanaishia darasa la 7. Anavuka kwenda sekondari, anaanza kupitia changamoto hizo ambazo ameenda nazo mpaka kuja kumaliza chuo kikuu. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Wakati wewe upo kwenye maisha yako msikilizaji, unatamani kupiga hatua mbele, manake huenda kuna watu ambao wanatamani uishie njiani, usisonge mbele. Una kipi cha kusema? Una kipi cha kuandika? Andika meseji yako kwenye namba ya hapa studio. Lakini kwa wewe ambaye unafuatilia simulizi hii kupitia YouTube, andika Fidia Tinga, alafu utakutana na simulizi hii, weka maoni yako, nayo yatasomwa vizuri kabisa hapa ndani. Cha msingi ni kujifunza kupitia maisha ya Madam Agatha. Wewe unatamani usonge mbele kwenye maisha yako bila kujua kuna watu wanatamani usisonge mbele. Madam Agatha alifanikiwa, lakini kwa neema ya Mungu akasonga mbele licha ya changamoto zote ambazo alianza kuzipitia baada tu ya kufaulu kwenda sekondari. Nini kilikuwa kinatokea kwenye maisha yake? Ametueleza ya kwamba alikuwa anaona vitu vya ajabu ambavyo akiwaeleza wazazi wake ilikuwa inakuwa ni gumzo. Natamani sasa turudi hapo. Vitu gani ambavyo ulikuwa unaviona na ukiwaeleza wazazi, wazazi wanastaajabu na kushangaa, wao huenda hawavioni, au na wao walikuwa wanaviona?
Hapana, wao walikuwa hawavioni. Lakini mimi nilikuwa naweza nikakaa, yani nikaona, yani kama movie. Unaweza ukaona labda mtu fulani anafanya, kama ni kuwanga, unaona kabisa anawanga kuanzia mwanzo mpaka anapoenda kuishia. Lakini pia nilikuwa naona vitu ambavyo unajua wenzetu kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu wanamiliki. Kwa hiyo nilikuwa naviona. Kwa sababu wakati fulani nikikaa hivi naanza kuwaelezea, wananishangaa.
Wewe ulikuwa yani unatamani mazingira ya kuviona, ilikuwa wakati wowote, majira yoyote, ama usiku, na ilikuwa inakuja kabisa taswira ya kitu halisi, ama ilikuwa inakuja katika ndoto, ama ilikuwa inakuwaje? Ama ulikuwa unaona? Kuna mwingine nishawahi kusikia anasema yeye alikuwa anaona picha linakuja ukutani kama skrini, alafu ndo anaanza kuona hivyo vitu. Sasa wewe kwako ilikuwa unaonaje?
Mimi nilikuwa naona yani kama hivi tumekaa, unaona yani kuna vitu vinakuwa vinapita mbele yako hivi unaviona. Kwa kama ni mtu unaanza kumuona yeye, unaanza kuona kila anachokifanya.
Yaani anavowanga, anavoroga vile wewe unamuona.
Wewe unamuona anamiliki nini. Nakumbuka kuna wakati fulani nikawa nawaambia fulani yule fulani ana hiki, ana hiki, ana hiki. Sasa wakawa wananishangaa huyu ni nini? Na ilifika wakati wakahisi kwamba sasa ninakoelekea na ukichaa nao unaenda kuingia. Kwa sababu kiukweli walipata shida, walipata shida sana.
Yaani unaweza ukamuelezea mtu, kwa mfano Fidia Tinga, haumfahamu kiundani kwa maana ya physical kwamba umewahi enda kwake, lakini ukaanza kuvizungumzia vitu unavyovimiliki
Yes, na vile vitu ambavyo sio kwenye ulimwengu wa kawaida.
ambavyo pia huenda na vimiliki kwa nguvu za giza,
Anamiliki kwa nguvu za giza.
unaanza kuvitaja.
Unaanza kuvitaja. Na ndivyo ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo kuna vitu nakumbuka siku moja nikawa nimekaa na baba naongea naye. Akaniuliza wewe unaviona wapi? Nikamwambia sijui hata mwenyewe, lakini tunaona huyu mtu anapita ana hiki, ana hiki, ana hiki. Kwa hiyo mateso yale hayakuwa tu kwangu, lakini hata kwa familia yangu waliteseka sana. Kwa sababu walikuwa wanadili na mtu ambaye hawamuelewi, ni kichaa au ni mzima, ni akili yake au yani
Ama ni mzima, ni akili yake au amedata.
ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida. Na kwa kweli kipekee ni washukuru sana wazazi wangu sana sana sana.
Walipambana na walikuvumilia katika hali zote.
Mno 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 mno, kwa sababu nakumbuka kuna siku moja nilimwambia mama, mimi nafikiri natamani sasa nife.
Ukamwambia mama,
Nikamwambia mama, nafikiri ifike mahali Mungu aseme sasa inatosha, kwa sababu naona jinsi gani mnavyoteseka, alafu sina faida kwenye hii dunia, kwamba asubuhi wananitoa ndani wananiweka juani naotea, kajua kakizidi kwa wakali wananihamishia kivulini, lakini wakati wote wanakuwa wako alafu wako very stressed, kwa sababu sasa yani hawaelewi sasa atalibua lipi hapa.
karibu na wewe. Kama sio kuchomoka mbio, tuanze kufukuza, ataanza kutusimulia mamuvi yake huko.
Kwa hiyo unakuta sasa wengine nimekaa hivi wanashangaa mimi nimenyanyuka kama nataka kwenda ndani, lakini ghafla nashangaa nimetoka mbio. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kubwa kwao, lakini wazazi wangu walipambana sana sana. Baba yangu ametangulia mbele za haki, lakini amina, lakini kwa kweli na appreciate kile alichokifanya, kwa sababu bila wao kusimama na mimi sijui.
Apumzike kwa amani.
Sasa mimi nasemaga kaburi langu lilikuwa limeshaota, kama ni miti basi inawezekana miombo watu walishachoma hadi mkaa.
Imeshafutika na kufutika kabisa.
Kama ni mianzi watu walishakunywa ulanzi kitambo yani. Kwa hiyo ni hivyo, lakini walipambana.
Ya bana msikilizaji, unasikia bana, yani umekaa tu mara ghafla unamuona mtu anawanga huyo hapa, alafu yeye hakuoni kwamba wewe unamuona, aidha amekuja kukuangia wewe ama nawawangia watu wengine, ila wewe unamuona. Kiakili ya kawaida hapo unaweza ukasema I say, yani akimaliza kuwanga na okota banzi na mbatua. Lakini Madamu Agatha yeye hatuelezi wala hasemi kama alikuwa ana react vipi baada ya kumuona huyo mtu. Lakini pia kitu kingine, alikuwa na uwezo wa utambuzi, yani huo sijui ni uaguzi sasa. Yani anaweza akakuangalia alafu akajua vitu gani unamiliki, hata kama unatumia nguvu za giza kumiliki hivyo vitu, akavijua na akavifahamu. Anakaa na wazazi wake anawaambia, mtu fulani msimuone vile, mtu fulani msimuone vile. Yeye anaanza kusema wakati yeye hana ukaribu na yule mtu. Yaani unaanza kumuelezea mtu ambaye huna ukaribu naye, ila anaeleza vitu ambavyo huenda yule mtu anamiliki hata katika falme za nguvu za giza. Binafsi unasemaje? Binafsi unaelewa nini? Binafsi unajifunza nini? Binafsi una kipi cha kusema? Andika kupitia nambari ya studio, maoni yako yatasomwa. Lakini pia wewe ambao unafuatilia kupitia YouTube, nimekuambia simulizi hii pia muendelezo wake unaendelea kuupata kupitia YouTube ukiandika Fidia Tinga. Nenda YouTube, andika Fidia Tinga, utapata muendelezo wa simulizi hii, na hata kwenye episodi hii ambayo unaisikiliza kwa sasa utapata pia kufahamu na kuipata kiundani zaidi. YouTube nenda ukasubscribe, andika Fidia Tinga. Niko na Madam Agatha ambaye yeye alipitia mambo mbalimbali ambayo kwenye maisha yake leo ndio yamesababisha niweze kuwa naye kwenye simulizi na mikasa kwenye kipindi hiki. Amepitia maisha hayo, anakuja mpaka anamaliza chuo kikuu. Chuo kikuu inaonyesha changamoto zile alizokuwa anazipitia zimeisha baada ya maombi ya padri ambaye alikuwa akiendesha ibada kwenye chuo alichokuwa anakisoma. Je, baada ya kumaliza chuo maisha gani yaliendelea kwake? Tunaendelea kufahamu hapa. Tuko na Madam Agatha na mimi ni Fidia Tinga.